Kwenye uwepo wa Bwana. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii njema ya baraka ambayo Bwana ametupa. Tazama kile kitabu cha Isaya sura ile ya 41 na ule mstari wa 15 ndio mstari ambao tumekuwa nao, lakini kuna kitu ambacho Mungu anataka kuendelea kutusemesha. Kumbuka somo letu ni kuvunja mipaka au kukabiliana na roho za upinzani. Unaposoma kwenye ule mstari wa 15 wa Isaya 41 anasema, tazama nitakufanya kuwa chombo kikali. Nitakufanya kuwa chombo kikali. Tukisema chombo kikali, wakina mama wanaelewa zaidi, kwa sababu kisu ambacho sio kikali haukihitaji jikoni, labda kama ni kisu cha ugali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisu unachokihitaji jikoni ni kisu kikali kinachoweza kukata kwa haraka, na inakulazimu wakati mwingine kama hicho kisu kisipokuwa kikali kutafuta wanaonoa visu. Usipowapata maana yake ukanunue kingine, la sivyo kutakuwa na ugumu sana wa utendaji kule jikoni. Vitu vitakuwa vinachelewa, vitu vitakuwa vinakuwa vigumu bila sababu. Kwa nini? Hakukuwa na kisu. Huwezi ukachukua nyama ukaiweka kama ilivyo kwenye sufuria, lazima uikatekate. Kwa hiyo mwenye kisu ndo anayejua umuhimu wa kisu. Lakini hivyo hivyo yule anayekata miti anahitaji panga kali, anahitaji shoka kali. Mungu ameweka kusudi lake ndani yako. Maisha yako ni kusudi lake. Kila unachokifanya wewe unaona unafanya wewe, lakini kimsingi hauhangaiki kwa ajili yako. Unahangaika kwa ajili ya kusudi la Mungu lililoko ndani yako. Wewe unaona unatafuta hela. Wewe unaona unahangaika kusomesha watoto. Nani amekupa hao watoto? Mungu ndo amekupa. Wewe ulijua utakutana na hao watoto? Haukujua. Unahangaika na hiyo biashara. Ulijipa hiyo biashara? Haukujipa hiyo biashara. Wakati mwingine nikikutana na vitu vigumu kwenye huduma, namkumbusha Mungu, namwambia Mungu, ingekuwa ni mawazo yangu au malengo yangu, ningekuwa nafanya kitu kingine, ningekuwa kwenye mfumo mwingine wa maisha. Kuna siku nakumbuka nalia na Mungu saa 9 usiku kwenye mkoa fulani, na nilikuwa nalia machozi. Namwambia Mungu, unajua ningeweza kufanya shughuli nyingine. Mungu ananiambia haujajileta duniani, ni mimi ndio nimekuleta na mimi ndio nakupangia kazi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaniambia hiki nilichokupa kufanya ni gharama, na lazima uikubali hiyo gharama. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kueleza ni kitu gani? Nilichokuwa nataka kueleza, wewe unaweza ukafikiri uko busy unahangaika na hiyo biashara, uko busy unahangaika na hiyo kampuni na hiyo taasisi, ulali hata usingizi, unahangaika. Unaweza ukafikiri unajihangaikia wewe. Saa yako ikifika unaondoka, ndio utajua vilikuwa sio vya kwako. Yaani saa unayoondoka ndio unagundua kumbe ile kampuni haikuwa ya kwangu, kumbe ile biashara haikuwa ya kwangu, kumbe ile na sio lazima uondoke wewe, unaweza ukajifunza kwa wengine jinsi ambavyo walipambana.
Lakini baadaye unakuja kufuatilia, unagundua walikuwa wanapambana kwa ajili ya kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliweka ndani yao, ili kuhakikisha anafikisha hilo jambo kwenye level fulani. Mwingine anapochukua kijiti aendelee. Angalia Musa alivyopambana na wana wa Israeli. Angalia alivyopambana na safari ya kwenda Kanani. Angalia jinsi alivyohangaika, alafu kumbe haendi. Mpaka kuna siku Musa anamwambia Mungu, si uniache tu hata niingie. Mungu anamwambia no, kwenye plani haiko hivyo. Kwenye plani haiko hivyo. Kwenye plani anayetakiwa kwenda Joshua. Akamwambia, yani Mungu, kwa hiyo mimi yani hata kuiona sioni. Mungu akamwambia, okay, basi hebu panda huku mlimani. Aya, angalia nchi ni ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Akaona, akaambiwa, lakini anayewapeleka kule ni Joshua. Anayewapeleka kule ni Joshua. Najaribu tu kukufafanulia kujua hakuna kitu Mungu anakileta kwenye maisha yako cha kwako. Mungu angeweza kukupeleka popote, angeweza kukufanya uzaliwe nchi yoyote, angeweza kukufanya uwe na maisha ya aina yoyote, angeweza kukufanya. Ukiona kuna kitu kimeletwa kwenye maisha yako, ng'ang'ana nacho. Na using'ang'ane nacho kwa ajili yako, ng'ang'ana nacho kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na usikubali vikwazo vya kifikra. Kama Mungu atatupa neema ya kuangalia vikwazo vya kifikra, usikubali vikwazo vya kifikra, kwa sababu kuna upinzani mwingine unatokana na fikra zako mwenyewe. Kuna mtu anasema, mimi ningekuwa nimeendaga shule, mimi ningekuwa na mafanikio sana. Hapo unajitengenezea upinzani wa kifikra, kwa sababu Mungu hakushindwa kukupeleka shule, kwa sababu nimekwambia maisha sio ya kwako. Mimi ningekuwa nina kitu fulani, mimi ningeenda spidi sana. Mungu hakushindwa kukupa hicho kitu. Hakushindwa kukupa hicho kitu. Na ndio maana hata tunapofuatilia kwenye maandiko huwa nawaeleza watu, unaposoma kwenye Agano la Kale unaona kabisa Mungu alitumia walioenda shule na ambao hawakwenda shule. Ndio utagundua kila mtu alimtumia kwa mpango wake. Alimtumia Yusufu, hana darasa hata moja, na bado akamweka kwenye level ya juu. Lakini Musa akahakikisha anasoma mpaka PhD. Na kila mtu alimpa kitu chake cha kufanya. Musa akaja akatuandikia Biblia. Yusufu akatawala Misri kwa miaka 14 na akamzika babake Yakobo kwa heshima na mambo mengi aliyoyafanya kule Misri. Ukija kwenye Agano Jipya hivyo hivyo tunamuona Mtume Paulo amepewa kusoma elimu ya Kifarisayo, elimu ya Kisadukayo, ni Mrumi, ana vitu vingi, yani ana mambo mengi sana ndani yake. Unamwona Dr. Luka anayemhudumia, msomi mkubwa, lakini unamuona Petro mvuvi wa samaki, hajakanyaga shule hata kidogo, na Mungu anampa ufunuo. Kama unakumbuka siku ile ya kati Yesu ameuliza watu wananisema huko mimi kuwa kama nani? Hakuna mtu mwingine alipata huo ufunuo, ni Petro peke yake ambaye hajakanyaga shule yoyote. Alisema wewe ni Masihi wa Mungu. Na Yesu alisemaje? Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kwa hiyo kanisa lilijengwa juu ya mwamba ambao ni nani? Petro. Petro alipata ule ufunuo. Okay, Petro ni mtu aina gani? Hajai kukanyaga hata darasa moja. Kwa hiyo achana na upinzani wa kifikra ambao shetani anakutengenezea ndani ya moyo wako kwamba ningekuwa na kitu cha aina fulani, ningekuwa na maisha ya aina fulani. Mungu anaweza akamtumia mtu yoyote mahali popote wakati wowote, na huyo mtu akaketi kwenye level ya juu na watoto wakabaki wanashangaa. Wale waliofuatilia maisha ya kina Petro baada ya Yesu kuondoka, hekima zilizoonekana ndani ya Petro zilikuwa zinawashangaza wasomi.
Walikuwa wanajiuliza maswali, hawa watu wametoa wapi hekima kubwa namna hii? Maana hauwezi kuipata kwa wasomi. Nini ninachofafanua? Nataka kukufafanulia ujue haujajipa maisha. Bwana asifiwe. Mungu ndiye amekupa maisha. Kazi yako ni moja tu. Tafuta neema iliyopo kwenye kitu Mungu alichokupa. Kwenye kitu Mungu alichokupa kuna neema ya namna gani? Na ndio maana unaposoma maandiko unaona Biblia ikisema usidharau siku ya mambo madogo. Usidharau siku ya mambo madogo. Na unaona akisema ukiwa mwaminifu katika yaliyo madogo, Mungu atakufanya kuwa mwaminifu na katika makubwa pia. Maanake anataka kukusaidia kujua. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ukielewa kitu cha namna hiyo, utamuelewa Mungu kwa nini anasema nitakufanya kuwa chombo kikali. Hivyo hivyo jinsi ulivyo, Mungu anaweza akakutumia kwa level ambayo kila mtu akabaki anashangaa. Unachohitaji ni nini? Mungu akufanye kuwa chombo kikali. Chombo kikali maana yake ni nini? Maana yake ni chombo kinachohitajika. Ni chombo, tukisema kinahitajika, maana yake kunatakiwa kuwe na demand. Yaani watu watafute neema iliyoko ndani yako. Watu huwa watafuti cheti cha mtu, huwa wanatafuta huduma ambayo mtu anayo. Ndio kitu watu wanatafuta. Lakini lazima uwe umelisoma neno la Mungu ukajua kwamba Mungu anaweza kukufanya kuwa. Kwa nini tunakifanya kisu kuwa kikali? Ili kiweze kukabiliana na upinzani. Upinzani wa vitu ambavyo haviwezi kukatika na kisu ambacho sio kikali. Kwa hiyo lazima ujifunze kumuomba Mungu, Mungu nifanye kuwa chombo sawasawa na ulivyosema. Kama unafanya biashara, iwe ni biashara ambayo watu wanaihitaji. Mungu aweke demandi, uwe chombo kikali. Kama ni taasisi, Mungu akupe akili, akupe uwezo utakao kusaidia uweze kukabiliana na kila aina ya changamoto inayokuja hapo mbele. Kisu kikali akiogopi nyanya, akiogopi kitunguu, akiogopi karoti, akiogopi tikiti. Halo, jina la Yesu libarikiwe sana. Akiogopi muogo, akiogopi kiazi. Kisu kikali akiogopi cabbage. Panga kali aliogopi mti. Shoka kali aliogopi shina la mti, aliogopi mizizi. Lina uwezo wa kukabiliana na kila aina ya changamoto iliyoko mbele, na lile kusudi likafanya nini? Likatimia. Na ndio maana anasema nitakufanya kuwa chombo kikali. Alafu anasema nitakufanya kuwa chombo kipya. Maana yake nini? Maana yake lazima umuombe Mungu neema itakayokusaidia kila siku uonekane mpya. Hivi ndivyo vitu tunavyovimisi. Na kama Mungu amesema yeye ndiye atakaye kufanya, manake huwezi kupata pengine. Utakuwa unapoteza muda wako tu. Kama Mungu amesema yeye ndiye atakufanya kuwa chombo kikali, huwezi kupata mahali pengine. Kama amesema yeye atakufanya kuwa chombo kipya, manake lazima kwenda kwenye madhabahu ya Mungu na kutafuta kunolewa. Lazima kwenda kwenye madhabahu ya Mungu na kutafuta akili mpya. Lazima kwenda kwenye madhabahu ya Mungu na kutafuta neema mpya. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anajua hiyo siku ina kitu gani. Yeye ndo anajua huo mwezi una kitu gani. Yeye ndo anajua unatakiwa kukutana na nani. Kwa anasema nitakufanya kuwa chombo kikali kipya. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupuria, kwa ajili ya kupigia. Akasema nitakufanya kuwa chombo chenye meno. Nitakufanya kuwa chombo chenye meno. Wale wanaofuatilia wanajua mbwa ambaye hana meno hata akibweka haisaidii. Anatakiwa ang'ate mtu mmoja kwanza, watu wajue kwamba huyu mbwa ana meno. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Mungu anasema nitakufanya uwe na meno. Uwe na meno, maana yake uwe na uwezo wa kufanya maamuzi, uwe na uwezo wa kuchukua hatua, uwe na uwezo wa kuleta impact, uwe na uwezo wa kuleta matokeo. Ni vitu vya kuomba, ni vitu vya kuomba. Mungu nifanye kuwa kifaa kikali. Nikienda na proposal ya biashara, kila mtu anaitafuta. Nikileta mzigo, kila mtu anautafuta. Nifanye kuwa mpya. Fanya biashara yangu iwe mpya. Fanya ndoa yangu iwe mpya. Fanya familia yangu iwe mpya. Hakuna mtu anahangaika na vitu vya zamani. Hiyo kitu nataka uelewe. Ndio maana kila siku kuna fashion mpya. Na Mungu mwenyewe anajua hicho kitu. Ndio maana sasa nitakufanya kuwa chombo kipya, lakini nitakufanya kuwa chombo chenye meno. Na ukiendelea kufuatilia unaona akisema utawapepeta, utawapepeta na upepo utawapeperusha. Upepo gani? Upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana Mungu, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Ukiona haya maneno anayoyazungumza, kwa nini anataka kukufanya chombo kikali? Kwa nini anataka kufanya chombo kipya? Kwa nini anataka kukupa meno? Ukirudi nyuma kidogo kwenye ule mstari wa 10, ile Isaya 41, utaona akisema kwenye mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi niko pamoja na wewe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Alafu mstari wa 11 anasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Anazungumza nani? Anazungumzia wanaoshindana na wewe, wanaopingana na wewe, wale waliopata hasira. Kwa nini unaendelea? Kwa nini upo? Ambao ndio wanakuwekea mazuio, wanapambana kuhakikisha vitu haviendi. Anasema tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Lakini haitokei automatiki. Kuna vitu vya kuomba ili hawa wanaoshindana na mimi, hawa wanaoshindana na hii familia, hawa wanaoshindana na hii kazi, hawa wanaoshindana na hii ofisi, hawa wanaoshindana na neema ambayo Mungu ameachilia kwa watoto, ili hawa wanaoshindana wawe si kitu sawasawa na neno la Bwana. Hawa wanaopigana wawe si kitu. Lazima Mungu akufanye kuwa chombo kikali. Lazima Mungu aweke upya ndani yako kila siku. Lazima Mungu akupe meno. Maana kama anasema watakuwa si kitu na kuangamia, hawaangamia automatiki. Lazima uwe umesimama kwenye zamu. Fikiria nguvu walizokuja nazo ni nguvu za miungu. Fikiria ni nguvu walizokuja nazo ni nguvu za madhabahu ya Jezebeli, madhabahu ya Baali. Fikiria nguvu walizokuja nazo zimetoka kwenye madhabahu ya Balaam, na ndio wanapigana na wewe, wanashindana na wewe, alafu wewe hauna nguvu yoyote. Hakuna kitu kipya chochote unachokichochea ndani yako. Automatically haya maneno yanabaki tu kuwa ahadi za Mungu za kwenye makaratasi. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu anasema kabisa, wale wanaoshindana na wewe watatahayarika, watafadhaika. Wale wanaoshindana na wewe watakuwa sio kitu na wataangamia. Kwa nini wanashindana na kusudi la Mungu lililofichwa ndani yako? Wao wanafikiri wanapambana na wewe, lakini kimsingi wanapambana na neema iliyoko ndani yako, wanapambana na kusudi lililoko ndani yako, wanapambana na hatua ambazo Mungu ameziweka ndani yako, na hawajui ni Mungu ndiye aliyeweka hivyo vitu huko ndani. Kwa hiyo wanashindana na wewe kwa akili zao, lakini inapokuja kwenye uhalisia wanapambana na Mungu. Na ndio maana anazungumza wazi kabisa, anasema watakuwa si kitu. Alafu mstari wa 12 anasema utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako.
Kwa hiyo anataka uelewe jinsi ambavyo kuna mambo unakutana nayo kwa sababu kuna watu wanafanya vita. Na sio lazima hizo vita wewe unazijua, sio kila vita huwa tunaijua. Wewe unachohitaji ni kuwa chombo kikali. Lakini kwa mujibu wa neno la Mungu kuna watu wanashindana na wewe. Kwa mujibu wa neno la Mungu kuna watu wanataka uogope maisha yako yote. Kwa mujibu wa neno la Mungu kuna watu hawataki kuona unastawi, kuna watu hawataki kuona unaenda kwenye kitu ambacho Mungu amekikusudia. Amesema wapo wanaoshindana na wewe, wako wanaopambana na wewe. Biblia inasema watakuwa si kitu. Kwa nini watakuwa si kitu? Kwa sababu nitakufanya wewe kuwa chombo kikali, nitakufanya wewe kuwa chombo kipya, nitakufanya wewe kuwa chombo cha kupulia. Anasema utaifikicha milima, utaisaga milima. Inatoka wapi tena? Mtu yoyote anayepambana na wewe siku zote atatafuta kukuwekea ukuta mbele. Siku zote atatafuta. Wale wanaofanya biashara wanaelewa. Mtu anaenda mpaka TRA kuwaomba waje kwako. Yeye sio mfanyakazi wa TRA wala sio mshirika, ni mfanyabiashara kama wewe, lakini anaenda kule kuwaomba. Umepata hapo wageni sijui wametoka nje, anaenda migration, anaenda kuwaomba watu wa migration, jamani, naomba mkamkague hivi wale watu wana vibali pale. Lakini anachotafuta ni kukuwekea nini? Ukuta. Anachotafuta ni kukuwekea ukuta. Hivi hayo mahusiano aliyoingia yakoje? Yaani kila mahali unapojaribu kukanyaga, unapojaribu kupita, kuna mtu anaweka mlima. Kuna mtu anaweka mlima. Na ndio maana lazima kuwe na neema inayoachiliwa ndani yako ambayo inakupa mbinu mpya kila siku. Yaani kama haupati mbinu mpya kila siku, kuna mahali unafeli tu. Kufanywa kuwa chombo kipya, maana yake unapewa mbinu mpya, maana yake unapewa ufunuo mpya. Na ndio maana usiingie ofisini kwako bila kuomba. Hata kama umeomba kanisani, ukifika ofisini omba tena. Achilia nguvu za Mungu kwenye hiyo ofisi. Kama ni eneo la biashara, achilia nguvu za Mungu. Tamka neno. Tamka neno. Usiingie ofisini, usiingie kwenye biashara kama unaingia sebleni. Maana watu wakiingia sebleni ndio anafika sebleni anachukua remote. Anataka kuwasha TV au anapitiliza jikoni. Lakini usiingie kwenye ofisi, usiingie kwenye eneo la biashara na kukaa kama vile umeingia sebleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Maana ghafla unakaa tu namna hii, unasikia wazo linakwambia amka, ondoka, nenda sehemu fulani, kafanye kitu fulani, wasiliana na mtu fulani. Na hilo wazo kutoka nalo nyumbani, itisha kikao fulani, haukutoka nalo nyumbani. Nakumbuka wakati nafanya kazi, nimewahi kufanya kazi kama mkuu wa shule kwenye shule moja. Nimefika tu ofisini, nimekaa tu kwenye kiti, Roho Mtakatifu akaniambia omba, nikaomba. Alafu Roho Mtakatifu akaniambia leo kaguzi, nakagua wanafunzi. Yaani haina mahusiano. Sio siku ya wanafunzi kufungua shule, sio siku. Ananiambia tu leo ni ukaguzi. Nilikuwa nasimamia shule moja hapa kubwa tu ya wasichana. Nikaita walimu wote. Walipomaliza vipindi vile viwili vya kwanza, kawaita. Nikamwambia leo ni ukaguzi. Wanashangaa, mkuu umetoka wapi na ukaguzi? Nilikuwa na walimu wanatoka Uganda, wanatoka Kenya. Wakaniambia, unajua Wakenya na Waganda wakati mwingine wanakuwa kidogo proactive. Sasa, lakini sasa vipindi itakuwaje? Kwa hiyo sasa nikamwambia no. Leo ni ukaguzi. Kwa tunafanyaje? Nasema itisha wanafunzi wote mabwenini. Ni maelekezo nimeyapata hapo. Walimu wote wakaingia, wanafunzi wanashangaa, ni saa kunatakiwa kuwa na vipindi. Unajua siku hiyo tulikuta mwanafunzi ana vifaa vya uganga bwenini. Yaani kila mwalimu alibaki amechanganyikiwa. Vifaa vya uganga.
Tunamuuliza yule mwanafunzi alikuwa Msukuma, alikuwa anatoka Mwanza. Na pale getini huwezi kuingia na hivyo vitu. Tunamuuliza uliingiaje navyo getini? Anasema yule bibi aliyenipa aliniambia hakuna mtu ataviona. Nikamuuliza wazazi wako wanavifahamu? Maana baada ya kuvipata ilibidi nipate muda ukaa na yule mwanafunzi nitengeneze naye urafiki ili anipe taarifa vizuri. Akanieleza kila kitu ambacho kilikuwepo. Akaniambia amepewa na bibi mmoja kule Mwanza, na huyo bibi ni jirani yao tu. Na kuna namna alimtengeneza, akamwambia kwa jinsi ninavyokupenda wewe mwanangu, sitamani mtu akusumbue shuleni. Yoyote atakaye kusumbua huko shuleni, akampa maelekezo ya namna ya kutumia vile vitu. Yote atakaye kusumbua fanya hivi, atakaye kusumbua fanya hivi. Nikamwambia bibi huwa anakuja shuleni. Sasa huwa anakuja usiku. Alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Sasa nimekupa tu ushuhuda ili uelewe kwamba kuna wakati sio lazima uwe na mipango ya mwezi uliopita. Sio lazima uwe na mipango ya wiki iliyopita. Kuna wakati unafika tu ofisini unakaa namna hii, kwa sababu wewe ni kifaa kikali kipya kila siku. Kuna upako mpya unaachiliwa juu yako kila siku. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna siku Mungu atakwambia usifanye kikao na huyo mtu. Kuna siku Mungu atakwambia usiende kwenye hiyo ratiba. Alafu ghafla utakuta umeokoka na kitu kikubwa sana. Sasa unaweza ukaelewa huyo binti alikuwa anatuletea ugumu kiasi gani pale shuleni. Kulikuwa ni zuio limetengenezwa. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ninakuombea hiyo neema ya kuwa kifaa kikali, kifaa kipya. Kwa sababu kuna upinzani mwingine tunakutana nao tu kwa sababu nguvu inayokuja mbele yetu inakuwa kubwa kuliko nguvu sisi tulio nayo. Basi vitu vingine wala sio issue. Kuna vimilima vingine ni vidogo vidogo tu, vinahitaji nguvu ulizonazo, vinahitaji neema iliyoko ndani yako. Na ukielewa kitu cha namna hii kitakuongezea spidi yako ndani ya kumuomba Mungu kila siku na kutafuta neema ya Mungu ya kukusaidia na kukuwezesha kila siku. Kuna kitu kinaitwa dunamis power, inaitwa nguvu wezeshi. Nguvu wezeshi ni nguvu inayoachiliwa kwa muda na majira sahihi. Kwa hiyo hii sio nguvu ambayo wewe uliiandaa mwaka jana, uliandaa wiki iliyopita. Ni divine power, yani connection inayotokea saa hiyo kulingana na kitu unachokihitaji mbele yako saa hiyo. Wakati mwingine unakijua, wakati mwingine ukijui, lakini kuna nguvu inayokuwezesha saa hiyo. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tutaenda mbele za uso wa Mungu na maombi tuliyoyaomba ni kila aina ya upinzani ambao umekuja mbele kwa sababu ya watu wabaya, kwa sababu ya watu tunaofanya nao vita, kwa sababu ya watu tunaoshindana nao, tunaowajua na tusiowajua. Mtu anaweza akakuwekea ukuta ukajikuta unaanza kuumwa. Mi vyote nimekutana navyo kazini. Mi kazini nimeugua mpaka ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo hakuna kitu nakufundisha hapa sikijui. Nimeanza mimi kutumia vidonge vya moyo, lakini sina ugonjwa huo. Ni mfanyakazi mmoja akatoka hapa, tena nimempa ruhusa mwenyewe, kaenda Uganda kwa waganga. Anatafuta nini? Anatafuta kunitoa kwenye nafasi. Sasa Mtanzania anawezaje akatuongoza Waganda na Wakenya? Anawezaje akatuongoza Waganda na Wakenya? Kwa hiyo akacombine. Kwa hiyo yuko imagine wewe mwenyewe ndio unamwandikia ruhusa. Alafu anaenda kutafuta nguvu za miungu za kukubandua kwenye hiyo nafasi. Lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa imenifunika, hakuna silaha yao iliyofanikiwa. Kuna mahali unaweza ukakutana na hali fulani ukaona kabisa we ni mgonjwa. Nataka nikuhakikishie, magonjwa yanatengenezwa my friend. Yako magonjwa ambayo kabisa ni halisi, ni ugonjwa, lakini ni asilimia kidogo tu, kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Lakini sehemu kubwa ya magonjwa tunayokutana nayo ni vita tunazokutana nazo kwenye maeneo yetu ya kazi, kwenye maeneo yetu ya makusudi tuliofanya nini, tulioyabeba.
Shetani hayuko tayari kukuona una survive. Hayuko tayari kuona kusudi la Mungu linatimia kwenye maisha yako. Hayuko tayari. Na ugonjwa ukitengenezwa unakuwa ugonjwa kweli. Usije ukafikiri unakuwa sio ugonjwa. Unaukuta na maabara. Wanapima kabisa, wanaukuta ugonjwa na wanakupa na dawa. Lakini ni kitu kimefanya nini? Kimetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Ogopa, mapepo yalitengeneza mpaka kirusi cha HIV. Yalitengeneza mpaka kirusi cha corona. Kwa hiyo sio kila aliyeugua corona ilikuwa ni corona, mengine yalikuwa mapepo. Kwa sababu wengine tuliwaombea na mapepo yakalipuka. Baada ya yale mapepo kuondoka, hahitaji tena oxygen. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana ni muhimu sana kutafuta nguvu za Mungu. Biblia inasema nyakati tunazoishi ni nyakati za uovu. Kwa hiyo anasema iweni na akili, mkeshe katika sala. Iweni na nini? Na kuombea akili katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Siku ya kesho, kwa sababu ni siku yetu ya maombi, naendelea kukutia moyo, kumtia moyo na mtu mwingine kwa ajili ya maombi haya. Lakini tunatamani zile linki za haya mafundisho watu waweze kuzipata. Kwa hiyo kama unahitaji kupata hiyo linki na huwa upati linki ya mafundisho tunapokuwa hapa, unaweza ukaandika namba yako pale nyuma wakati wa kutoka, inayoweza kupokea WhatsApp link, ili wakati mwingine uweze kumfuadia mtu mwingine mafundisho. Wakati mwingine tunatengeneza na clip ndogo ndogo kwa ajili ya kuwasaidia na watu wengine kujua kwamba tunaendelea na maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Mungu amekupa. Lakini pale nyuma kuna vitabu, kuna watu wengine hawakupata hivi vitabu vya maombi. Kile kitabu cha maombi ya kushindana, kuna watu wamekuwa wanakitafuta hiki kitabu. Kinapatikana pale nyuma, ni shilingi 5,000 tu, na kitabu cha ukombozi na kitabu cha uongozi wa Roho Mtakatifu. Vyote vipo vinapatikana, kitabu cha ukombozi wa fikra, kitabu cha nguvu ya maamuzi, ni vitabu ambavyo vitakusaidia pia. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana Yesu. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, maombi yako leo: Baba, nifanye kuwa chombo kikali. Nipe mawazo mapya, nipe akili mpya, tengeneza nguvu mpya ndani yangu, huisha kipawa changu, huisha neema yangu. Nisidharau kitu ulichoweka ndani yangu. Kifanye kitu kidogo kilichoko ndani yangu kikalete heshima, kikalete matokeo. Yawe ni maombi yako mbele za uso wa Mungu. Sema, Bwana Yesu, ninaita damu yako, ninaita damu yako, ninaita damu yako, ile damu iliyomwagika ikanifanya kuwa, ikanitengeneza niwe kuhani, niwe mfalme, nimiliki juu ya nchi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huisha ndani yangu ule uwezo, huisha ndani yangu ile hekima, huisha ndani yangu ile mamlaka, huisha ndani yangu ile neema ya kunisaidia, ya kunitetea, ya kunivusha, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitengeneze leo kwa damu ya Yesu, nifanye mpya, achilia upya kwenye mawazo yangu, kwenye fikra zangu, kwenye mipango yangu, kwenye utendaji wangu. Nifanye leo kuwa chombo kikali, kuwa chombo kipya kwa jina la Yesu. Kila mlima ukasawazishwe, ukatawanyike kwenye njia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho za uovu ziachie njia yangu, ziachie njia yangu, ziachie njia yangu Kwa damu ya Yesu, endelea kuachilia damu ya mwana kondoo. Omba sawasawa na neema ambayo Bwana anaiachilia juu yako saa hii, kuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na wewe unayetufuatilia mahali popote pale, hiyo damu ya msalaba, damu ya Yesu inayonena mema, ipite kwenye hiyo nchi ulipo, ipite kwenye hilo eneo ulipo. Hizo nguvu za Mungu aliye hai zikuponye na kukuokoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo Bwana aachilie mawazo mapya ndani yako, aachilie hekima mpya, aachilie mawazo mapya, akupe watu wapya, akupe marafiki wapya. Bwana ainue mifumo mipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu akupe fikra mpya zitakazokusaidia kuepuka maadui, kuepuka giza lililotanda mbele yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akuwezeshe kujua namna ya kutembea, kujua namna ya kupita, kujua namna ya kupigana vita katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya upinzani, hao wanaoshindana na wewe, imeandikwa watakuwa si kitu, watatahayarika, watafadhaika. Hao wanaoshindana na wewe wataangamia. Ndivyo neno la Bwana linavyosema, watatokea kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Na kila silaha itakayofanyika, itakayoumbika kinyume chako haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo nguvu ya kuhuisha vitu vilivyokufa ndani yako, nguvu ya kuhuisha vitu vilivyolala ndani yako, nguvu ya kuhuisha vitu vilivyopotea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo nguvu ninaiachilia ndani yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unapotoka mahali hapa, popote utakapokanyaga, hiyo neema ya Mungu aliye hai, hiyo neema ya Mungu aliye hai, hiyo nguvu ya kukusaidia, hiyo nguvu ya kukutetea ikawe juu yako, ikawe juu yako, ikawe juu yako, ikawe juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita msaada kutoka patakatifu, ninaita msaada kutoka kwenye kiti cha rehema, ninaita msaada kutoka kwenye kiti cha enzi. Hiyo nguvu wezeshi, the dunamis power, ripo randoria basaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukaondoke kwenye mitego, ukaondoke kwenye mifumo ya uharibifu, ukaondoke kwenye mifumo ya maumivu, kwenye mifumo ya mauti. Bwana akakupe akili za kiufunuo, akakupe akili za kiufunuo katika biashara, katika kazi, katika malezi. Bwana akakupe akili za kiufunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, tunaleta sadaka zetu kwenye madhabahu. Damu yako inene mema kwa ajili ya sadaka ambayo mtoto wako anaileta kwenye madhabahu. Tunaachilia hizo nguvu zako, e Bwana, kupita kwenye hizo sadaka. Sadaka ile uliyompa mtumishi wako kutoa Kornelio, ile sadaka ilipiga kelele mbele zako na Mungu ukamkumbuka. Mtoto wako anapoachilia sadaka isiende bure, hiyo sadaka ikanene kwenye madhabahu yako juu ya mambo anayotamani kuona kwenye moyo wake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya uaminifu wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya wema wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya ukuu wako. Nguvu zako ziende pamoja na mtoto wako leo kwa mamlaka ya jina kuu.